Karibu sana katika chaneli yako bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na Ligi Kuu Tanzania Bara ikiwa inaendelea, Dar es Salaam Young Africans wao wapo ndani ya uwanja wa Karume ndani ya mkoa wa Mara, mji wa Musoma. Dar es Salaam Young Africans wanakaribishwa na wenyeji wao ambao ni Biashara United, wabishi wa Musoma, ambapo Dar es Salaam Young Africans watakuwa wakimkosa Bernard Morrison katika mchezo huo. Kikosi cha Dar es Salaam Young Africans ambacho kitashuka dimbani kwa siku ya leo ni pamoja na Farouk Shikalo, Juma Abduli, Adeyum Saleh, Lamine Moro, Saidi Juma Makapu, Kelvin Yondani, Deus Kaseke, Faisal Salum almaarufu kama Feitoto, David Moringa Falcao, Haruna Hakizimana Niyonzima na nambari 11 akimalizia Ditram Nchimbi. Dar es Salaam Young Africans wapo katika harakati za kuhakikisha kuwa wanaendelea kusimama katika nafasi ya pili kwenye ule msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, ambapo hadi sasa Simba tayari amekwisha kujinyakulia ubingwa wake na kujihakikisha nafasi yake ya kushiriki michuano ya kimataifa ambayo ni CAF Champions League. Dar es Salaam Young Africans wanapambana na Azam FC kuwania nafasi ya pili, ambapo hadi sasa Dar es Salaam Young Africans ndio wenye nafasi ya pili, lakini endapo atatoa sare ama kupoteza na Azam akashinda mchezo wake, basi Dar es Salaam Young Africans atakuwa ameshuka. Basi tusubiri dakika 90 tuweze kujua matokeo yote yatakuwa namna gani. Kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.